أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، نحن طلاب من madrasatul Ikhlaas لتحفيظ القرآن الكريم، ونحن أمامكم لنقدم لكم الحوار العربي. أخي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي؟
بخير والحمد لله، وكيف أنت يا أخي؟
بخير الحمد لله. ما اسمك يا أخي؟
اسمي عبد الله محمد مصطفى، وأنت ما اسمك يا أخي؟
اسمي أبو بكر. أين تعيش يا أخي؟
أعيش في تانغا سار.
مع من تعيش يا أخي؟
أعيش مع والدي.
أين تذهب يا أخي؟
أذهب إلى المدرسة الإخلاص لتحفيظ القرآن الكريم.
تقرأ في أي فصل؟
أقرأ في فصل الثالث ابتدائي.
هل ممكن يا كم حفظت من القرآن الكريم؟
حفظت خمسة الأجزاء من القرآن الكريم.
هل ممكن يا أخي أن تقرأ أواخر سورة النجم إذا هوى؟
نعم، ممكن أقرأ يا أخي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
ما شاء الله، بارك الله فيك وزادك الله حرصا.
شكرا يا أخي، وأنت كذلك.
ودعا.
وإلى اللقاء.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh? Wale Waswahili kama mimi mmeelewa eh? Umeelewa? Hapa wameongea Waarabu wenyewe kutoka Saudia. Eh, kutoka Saudia sio? Eh? Kutoka Saudia. Bwana walianza kusalimiana, hii inaitwa hiwar. Sawa sawa eh, hiwar. Hiwar ni majadiliano. Walianza na salamu, lakini wakaulizana majina yao na mwalimu hapa akamuuliza shekhe, unatoka wapi? Kaambia bwana, mimi natoka Sahare, ndiko ambako naishi huko. Sawa eh? Akamuuliza tena, umehifadhi juzuu ngapi? Akamwambia bwana, mimi mpaka muda huu nimehifadhi juzuu 5 ndizo ambazo nazijua. Akamuuliza tena, unaweza kunisomea mwisho wa Suratul Najmi idha hawa? Akaambia ndiyo naweza. Akaweza kumsomea aya ambazo umeweza kuzisikia hapa shekhe akiweza kutiririka kwa hiyo hayo ndio majadiliano ambayo yaliweza kupita baina ya mashehe wawili hapa. Mashaallah, tunaenda kwengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, nahnu talibat min Sitaratun, pazia. Asmaul fawakiha, majina ya matunda: burtukalu, chungwa, batihi, tikiti, tamrun, tende, ananas, nanas, laimun, limau, manju, embe, avocado, parachichi, tufahun, epo. Al-usra, familia: abun, baba, ummun, mama, jaddun, babu, jaddatun, bibi, ahun, kaka, ukhtun, dada, hafidun, mjukuu wa kiume, hafidatun, mjukuu wa kike, ammun, baba mdogo, ammatun, shangazi, khalun, mjomba, khalatun, mama mdogo. Asmaun hadharawati, majina ya mboga mboga: zanjabilun, tangawizi, basalun, kitunguu maji, jazarun, karoti, tamatis, kiazi mbatata, batata hulwa, kiazi kitamu, saumun, kitunguu saumu, tamatim, nyanya, malfufun, kabichi, filfil, pilpili, dharratun, hindi. Asmau alhayawanati, majina ya wanyama: asadun, simba, imarun, punda, jamalun, ngamia, tamsahu, mamba, kalbun, mbwa, filun, tembo, qittatun, paka, arnabun, sungura. Asmau shuhuri lislam, majina ya miezi ya Kiislamu: Muharram funga 4, Safar funga 5, Rabiul Awwal funga 6, Rabiul Akhir funga 7, Jumada Ula funga 8, Jumada Akhir funga 9, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal funga mosi, Zulqada funga 2, Zulhijja funga 3. Ayyamul usbur, majina ya siku za wiki. Yaumul ithnain, siku ya Jumatatu. Yaumul thulatha, siku ya Jumanne. Yaumul arbia, siku ya Jumatano. Yaumul hamis, siku ya Alhamisi. Yaumul juma, siku ya Ijumaa. Yaumus sabti, siku ya Jumamosi. Yaumul ahad, siku ya Jumapili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana, shukran sana. Hizo zilikuwa ni dondoo mbalimbali ambazo zinahusiana na lugha ya Kiarabu ambayo wanafunzi wameweza kutusomea hapa majina ya vitu mbalimbali kuanzia asmaul ashya, majina ya vitu, asmaul asas, majina ya furniture na majina mengine kama vile asmaul usra, majina ya familia na mengi ambayo kwamba umeweza kuyasikia. Najua kwamba umeweza kujua leo kwamba kabati linaitwaje kwa Kiarabu, lakini kadhalika tiles na majina mengine.